Ripoti zinatufikia ni kama hivi buda boss. Huyu ameitwa Vera ameonekana mita za Abuja akibargain bei ya weave. After hapo akaingia teketeke area za Lagos, mali ameonekana pia akiuliza bei ya jik ya kubadilisha skin color yake.
Haina mambo. Akirudi mpeleke Kenyatta Market.
Boss, Vera ameenda UK akajibleach na 15 million, alafu akaseti weave ya 450K.
Ka unajua wife yako anahaga, weave na ni mweupe, toka nje.
Ni mbana huyo dem! Kumbe mwiko ya mtu hata ana aibu. 50 million. Na wife yangu anajipaka mafuta ya kukaanga mboga. Weave ya 450K. Na mtoto wangu anaenda church na matuta kwa kichwa. Nileteni hiyo hapa akia nani? Nitamng'oa hiyo weave na nail cutter. Hiyo ngozi ya mebleach nitaitoa nitengeneze nayo mshipi.
Lakini anadai doni ya tycoon wa oil.
Taki kujua ilikuwa ya sewage tycoon ama alipewa na Kabogo.
Walai boss, hiyo weave ni origi mbaya.
Oriji manyoya ya bata. Sitaki kujua. Unye ananisumbua nimsaidie kuchangisha do ya Anglo Leasing. Alafu kisichana kina Westo na ngozi. Wase wakianza kutudai tutawalipa na ngozi. 5 years from now hiyo ngozi itakuwa na madoadoa, atakuwa anakaa ni kama amevaa uniform ya jeshi. Hiyo ndio ngozi mnataka tuwalipe nayo? Hiyo weave hata anunue ya milioni. Bado tunajua nywele si yake. Afadhali hata angenunua quails aweke hizo manyoya.
Kazi ni kutuak tuak tu.
Sasa zile wasichana wa age yake wanashinda maoscars na ngozi nyeusi wakiwa kipara. Bure kabisa. Sasa itabidi tuombe Lupita Nyong'o loan ndio tulipe Anglo Leasing. Unafikiria mtoto wangu anasikiaje na hizo weave zake za 300?
Hawezi hata simama kwa jua dakika 5 kabla hajaanza kunuka mbuzi choma.
Weave imezeeka mpaka inatoa nywele za white.
Usijali baby, hata Abuja ni weave.
Saa zingine afadhali hata kuzaa matomoko ama hata sahani mbili za minji. Sahani. Wacha nikuambie ghasia hii. Hiyo tumbo yako ikiguruma tena nikiongea ndatoa hizo matumbo nikunyonge nazo. Wewe na huyo Vera. Akia nani hamtanizoea hivyo.